Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Watazamaji wa Haleluya Malangoni TV, mbele yako una mtumishi wako unaitwa Joshua Marko Petro. Hiki ni kipindi kingine, ni mchana wa leo kwa ajili ya kuangalia neno la Mungu au kujifundisha maneno ya Mungu siku ya leo. Karibuni sana tuweze kuungana wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Barikiwe sana. Kila mwanadamu anasema ya kwamba analo tumaini la kwenda mbinguni. Lakini mtu wa Mungu, nataka nikwambie jambo moja. Kwenda mbinguni sio kwa lele mama. Kwenda mbinguni kuna masharti. Kwenda mbinguni ni lazima ufanye kazi ya Mungu hasa hasa. Uwe mtu muombaji, uwe mtu wa kujitoa na kulishika neno la Mungu na maagizo yake yote aliyoyaacha. Tunakumbuka kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 19 anasema ya kwamba nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili na kuwafundisha na kuwafanya kuwa wanafunzi wake, ili kusudi wanapokuwa wanafunzi wake nao watakariri njia yao ya kwenda mbinguni. Lakini leo nakwambia mtu wa Mungu, wewe unayetegemea kwamba upate miujiza halafu ende mbinguni, mimi nakwambia siku ya leo hiyo sio njia ya kwenda mbinguni. Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 na ule mstari wa 21, anasema ya kwamba sio wote wanaloita jina la Baba au watasema Bwana Bwana wataurithi ufalme wa Mungu. Hapana, hawataurithi ufalme wa Mungu. Wale watakaourithi ufalme wa Mungu ni wale ambao watakazoshikia sheria zake, watakaoshika sheria zake, watakaokuwa ni wanyenyekevu, watu wa kujitoa, watu wenye maombi, watu wa kuwajali watu wengine na kuifanya kazi yake kwenda kuhubiri na kumwambia mtu mwingine kuhusu habari zake za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hauwezi kwenda mbinguni hauna matendo ya kufika kule. Ni kwa sababu utakapofika mbinguni kule karama za kule ni maombi na kuabudu. Sasa unapoingia mbinguni hauna hizo karama. Ndio maana nasema Yesu Kristo, ukiangalia pale mstari wa chini pale kwenye sura ile ya 22, ile Mathayo 7 na ile 22, anasema ya kwamba wale watu ambao niliwapa maagizo ya kwamba wataenda kufanya unabii kwa jina langu, na wengine watatoa pepo kwa jina langu. Haimaanishi kwamba tutatenda miujiza. Kuna miujiza mingine sasa hivi inaweza kuwa imeingia ya tofauti, lakini neno la Bwana tunapolishika la kweli, ni lazima ni kulisoma neno la Bwana, ni kulikariri kwenye mioyo yetu sisi na kuijenga mioyo yetu kwenye imani ambayo haipotikisika kwake. Ni lazima tuziandike sheria za Mungu kwenye mioyo zetu sisi. Ni lazima tuwe na karama za maombi ndani yetu, ndipo tutakapokuwa na ile tumaini la kwenda mbinguni. Hatuwezi kwenda mbinguni hatuna maombi, hatuna connection na watu wengine, hatuhubiri neno lake, hatuwezi kuingia mbinguni, hatuwezi kabisa. Ni lazima tuwe watu waombaji, ni lazima tuwe watu wa kujitoa, tujitoe kwa hali yote. Lazima tuanguke chini yake, tujue kwamba Mungu ndiye anayefanya yote. Tusiangalie mali tulizokuwa nazo, tusiangalie miujiza inayotendeka. Ni lazima tulipate kusudi la Mungu kwanza. Anasema ukisoma kitabu kile cha Mathayo 6 na ile mstari wa 33, nasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake zote. Haki zake zote ni nini? Ni maombi, kujitoa katika ibada na kwenda kuambia watu wengine ambao hawalijui neno na kuomba nao na kudumisha yale matendo ya Bwana Yesu aliyotenda, kujinyenyekeza mbele zake, ni kuwa wapole. Hao ndio watakuwa na utumaini la kwenda mbinguni. Ni kwa sababu wanasema kwamba yale matunda atakapokuja kukuangalia wewe hauna, utakapofika ndani ya kiti chake cha enzi atakwambia kwamba toka hapa wewe muovu, hauwezi kuingia humu. Ni kwa sababu huna karama hizi, ni kwa sababu huitii sheria yangu, ni kwa sababu kuambia wengine jina langu, ni kwa sababu kuambia wengine matendo ya mbinguni, ya kwamba ya kila mmoja yampasa asali na kuomba na kuomba katika toba, ili kusudi awe na tumaini la kwenda mbinguni, lakini hukuwakumbusha. Na wewe nakwambia kwamba toka mbele zangu na kuona kama hufai mbele zangu, ni kwa sababu huna hizi karama. Lakini ukiwa na karama hizi za maombi, unakuwa na tumaini la moja kwa moja kwenda mbinguni. Ni lazima tukitaka kwenda mbinguni, ni lazima nakwambia leo mtazamaji unatutazama, nataka nikwambie jambo moja. Hapo ulipo usiangalie miujiza inayotendeka, Liangalie neno la Mungu linasemaje. Kuwa mtu wa maombi, omba sana bila kukoma, zifanye kazi za Mungu, waambie wengine habari za Mungu, ifanye injili, nenda ukatangaze kwa watu wengine. Kuna wengine kuna wagonjwa kule, nenda ukafanye kazi ya Mungu, ukakemee magonjwa yote kwa jina la Yesu Kristo, nao wataondoka. Na hilo ndo tumaini na ndo taji lako la kwenda mbinguni. Mtazamaji, nataka nikwambie jambo moja, usiondoe hata neno moja. Ni lazima uwe mtu wa maombi, ujinyekeze mbele za Mungu. Kila nafsi lazima imjue Mungu. Tukitaka miujiza, miujiza hatuwezi kutupeleka popote. Ni kwa sababu tukiangalia kalama lile pazia la hekalu lilipopasuka, lilitupa ile nguvu ya kila mmoja tuingie mahali patakatifu kwenda kuomba kitu tunachokitaka. Kwa hiyo karama zote Yesu Kristo ameshatupa, tuzihubiri Injili, tuombe kila siku, na ndipo tutakuwa na ile njia ya kwenda mbinguni moja kwa moja. Tutakuwa tunatumaini kwa sababu tayari tuna Kristo ndani yetu. Mbarikiwe sana watazamaji wa Haleluya Malangoni TV. Tumefika mwisho, endelea kutufuatilia. Amen.